Mungu ameacha ndani ya mtu kuwe kujisikia na kutaka, hiyo tunaita sentiment na maemotion. Lakini kuna watu wengi ambao wanashindwa kuéquilibrer hiyo sentiment zao na émotion zao. Kwa nini? Kwa sababu kama sentiment na émotion haukuipanga vizuri, itakuingiza hatarini. Kwa nini? Kwa ng'ambo ya huzuni, ukihuzunika, magonjwa itakujia, kwa sababu sentiment na émotion vitaggrave hiyo huzuni. Na ukifurahi upande mwingine, hivyo hivyo ni hatari, kwa sababu sentiment na émotion zitapandisha mpaka upate presha. Ni kusema ni nini? Kuko watu wengi wenyewe wameingia kuhatari juu ya sentiment na émotion. Wamoja wameoa kwa émotion na baadaye wanakuja kusikitika. Wengine wametoa kwa ajili ya macho ya watu, ndio émotion, na baadaye wanakuja kusema, "Ah, ningejua." Na wengine wamesema maneno juu ya habari za macho ya watu na maémotion zao ndani, wakaahidi yenyewe hawakutimizaka ahadi zao, wanaonekana sasa wanani wa Mungu. Na hata wamoja katika maneno ya Mungu watafika kanisani, wanaanza kushuhudia tena, wanashuhudia kuma émotion. Na watu wengi pia wanapokea maneno ya Mungu, wanazania wanapokea kuimani, kumbe wanapokea kumasentiments na maémotion. Na ndio maana ushuhuda wa watu wengi haukamiliki kule mbele ya safari. Kwa hiyo gérer sentiment na émotion yako kusudi isikuletee hatari. Bwana atusaidie.